Mimi nataka kuwahakikishia Wakenya ya kwamba hakuna wasiwasi nchi yetu. These economic challenges mnaona ni ile tuliwachiwa na tutasuluhisha. Ninaona saa hizi kuna mjadala ya kwamba hakuna pesa katika taifa. Si kwamba hakuna pesa, pesa yote inabebwa na deni. Ile deni ilichukuliwa na zingine, deni zingine zilichukuliwa kiholela, deni zingine zilichukuliwa na pesa zenyewe hazija akauntiwa, hakuna uwajibikaji kwamba ilifanya nini. Kwa hivyo si kwamba unajua, kuna mtu anasimama anasema serikali yenye imekuja imeshindwa, haina pesa. Hapana, tumewachiwa mzigo mzito sana mbaya. Hata juzi nilikuwa nasema Raila ashukuru Mwenyezi Mungu na ombe na amwambie asante kwa sababu hukunifanya nikuwe rais, kwa sababu angekuwa rais hata sijui angeanzia wapi. Afadhali huyu hustler anajua ku hustle kutafuta jinsi ya ku solve the problem which are there. If these problems had made a president like ule mzee wetu, ingekuwa shida sana. He should be grateful. Hata hii maandamano awachane nayo. Ashukuru tu Mungu aseme thank you God, hukunifanya president. Nimeona hii shida zote iko Kenya, wacha Ruto apambane nayo. Na I mean, I'm saying this from my deepest of my heart. Yeah? Because of his age and the problems alikuwa nayo. Mwenye ameweka deni Kenya mzima kwa muda mfupi, kwa hiyo serikali ile ya juzi ya miaka 5, sasa akuwe tena ni patron yako na uko president, ingekuwa impossible.